Bwana mtazamaji, tupo nyumba ya Maokoto, tupo kwa mfalme wa Maokoto, si mwingine Dominic Salamba ambaye yeye ni mchambuzi wa daraja la juu kabisa wa mchezo wa soka, lakini pia ni mchambuzi hodari sana kwenye masuala ya kimaisha na kijamii, eneo la mahusiano. Leo tumekuja kuzungumza baada tu kushuhudia pamoja mchezo wa klabu ya Yanga akiwa ugenini dhidi ya Vital'O kutoka nchini Burundi. Hawa ni majirani kabisa, mataifa mawili jirani kabisa, ama ni mataifa ndugu. Klabu ya Yanga akiwa ugenini kikanuni anapata ushindi wa goli 4-0. Njia ambayo anaianza miaka hii miwili ndio njia ile ile namna ambavyo Yanga anajua kuianza. Mchezo kwa jumla uliuonaje? Nataka unipe picha ya jumla, nini kiliangusha Vital'O akiwa nyumbani na nini kilinufaisha Yanga akiwa ugenini. Karibu sana Dominic Salamba, chambuzi la boli.
Nafikiri ni mchezo mzuri, ni miongoni mwa mechi bora ambayo tumeweza kushuhudia na kila timu ilicheza kwenye uwezo wake. Ukiangalia Vital'O wamecheza katika level yao ya juu, ni timu ambayo ina vijana wengi, ni timu ambayo wanapenda kumiliki mpira, kwa maana wanapenda kushambulia kutokea nyuma, wakitengeneza mashambulizi yao, ni watu ambao wanapiga pasi fupi, lakini kilichoangusha ni kukosa experience na wachezaji wakubwa, kwa maana wachezaji wao wengi ni vijana, na ukikompare ligi ya Burundi huwezi kucompare ligi ya Tanzania kwa maana ya kiushindani. Kwa hiyo wana kikosi kizuri, lakini si kwa michuano hii ya kimataifa. Ukiangalia display yao kiwanjani, pattern zao ambavyo wanakuwa wana transform kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umiliki wa mpira, turning zao, dribbling zao, ni timu inacheza kama timu, wamekaa muda mrefu, lakini walikutana na timu ambayo wana kitu cha ziada. Yanga ni timu kubwa, ukiangalia namna wanavyocheza, wanavyotengeneza mashambulizi yake, ina watu ambao mtu mmoja mmoja anaweza akafanya yani first touch yake moja tu ikabadilisha uelekeo wa mchezo mzima. Kwa hiyo quality ndio ambayo imeweza kuamua leo. Kwa maana ya ubora wa timu, kila timu ilikuwa bora, lakini Yanga walikuwa wana ubora wa zaidi ambao unalingania na hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tumeona msemaji wa Vital'O alikuwa kinogesho kizuri kuelekea huu mchezo. Kila alipozungumza na waandishi wa habari hakuonyesha kwamba yeye ana hofu na klabu Yanga. Alikuwa anatengeneza uwiano wa mashindano kuonekana mchezo utakuwa ni special. Kwa kilichotokea, Vital'O wameonewa ama haki yao wamepata kile wanachostahili?
Wamepata wanachostahili, na nafikiri hata wenyewe walijua, hata wenyewe, lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, ndio timu mwenyeji, una mchezo, kwa lazima utengeneze mazingira ya watu waweze kuzungumzia mchezo. Pata picha kama asingezungumza Yanga wangeingiaje? Kwa hiyo ilisaidia kuweza kuamsha, kuwafanya watu waweze kuona Vital'O wana kitu gani. Kwa kama kuna kipindi ambacho waliweza kufuatiliwa ni kipindi hiki. Kwa hiyo alifanya kazi ya kupropagate, amefanya propaganda nzuri ili sasa watu waweze kuangalia ni timu ya namna gani itakujaje. Kwa amefanikiwa, uwanja ulijaa, kiingilio nafikiri kikikuwa ni shilingi 10,000 kwa watu wa chini. Ni uwanja unachukua karibu na watu 14,000. Kwa mfanikiwa kukusanya pesa ambayo itawasaidia. Kwa hiyo unapokwenda kukosa matokeo, basi tengeneza kitu kingine cha kuweza kupata. Kwa hiyo wao walijiandaa kwenda kupata viingilio kwa maana ya pesa, lakini pia walijiandaa kuweza kupata coverage. Ukiangalia media nyingi zimeweza kuwazungumzia, Buchuti amezungumzika sana katika siku hizi 4-5. Kwa hiyo amefanikiwa kuifanya Vital'O iweze kuzungumzika katika namna gani. Kwa hiyo upande mmoja umefanikiwa, si kwamba wao hawajui, wanajua quality ya Yanga. Leo hii mchezaji yote kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Swi Congo, kutoka Kenya, Uganda anatamani aje Tanzania. Hizi ndio timu kubwa katika ukanda wetu. Mchezaji yote anatamani, hata wao watakuwa ni mashahidi. Watu kama kina Mistamba ambaye alitokea pale, alikuja kuchezea Simba, akachezea Yanga. Ukienda kule kwa mfano kina Meddie Kagere kule, ukienda kwa Niyonzima, wachezaji wote ambao wanatamba kule wanakuja Tanzania. Ni ligi ambayo ni kubwa, ligi yenye mvuto mkubwa, ligi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo walijua kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lakini lazima uweze kuangalia unakosa matokeo unapata nini katika mchezo husika.
Marejeano mchezo sio muda mrefu, tarehe 24 kama sio kwenye tarehe 24 mchezo wa pili unapigwa, ambapo sasa huu kikanuni wananchi watakuwa uwanja wa nyumbani pale pale Chamazi, Dar es Salaam. Nini unachokiona kwa Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa pili? Ndio yale yale ya Zalan, ndio yale yale ya Sola Djibouti, ni yale yale ambayo atakuta na hawa ndugu zetu Vital'O wa Burundi.
Nilichokiangalia, mwalimu ametumia huu mchezo kuendelea kufanya assessment ya kikosi chake. Ametumia huu mchezo kuweza kuangalia zile pattern, anaweza akawatumia wachezaji wake katika mazingira gani. So ukiangalia ana changamoto iko nayo. Changamoto alionayo, ana wachezaji bora wengi katika eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo. Kwa hiyo lazima utafute njia sahihi ya kuweza kuwatumia. Kama nikiamua na mwanzisha Chama, anacheza na nani? Nikiamua kumtumia Azizi na Max, anacheza na nani? Kwa hiyo ndio ambacho amekifanya. Kwa hata leo ukiangalia kikosi chake aliweza kukibadilisha makusudi. Ukiangalia ameanza na Mwamnyeto ambaye hajatumika kwa muda mrefu, Amemtumia Nixon ambaye alitumia kwa muda mrefu, amemtumia Chama katika ndio ilikuwa ingizo jipya la kwanza kipindi cha kwanza na ameweza kucheza. Kwa hiyo nafikiri ametumia huu mchezo katika kuendelea kutengeneza. Sasa naamini kwamba ni mechi ambayo angeweza kupata matokeo. Ukiangalia Yanga walikuwa wamerelax kabisa, hawakuwa na pressure, hawajakimbia mbali mrefu, walikuwa wanacheza kulazimisha wafunge magoli ya kwenye njia, yani yale makosa ya msingi ya kupita mpira kwenye nafasi zake. Sio mchezo ambao walikuwa wanacheza pengine kuweza kucheza wide na kutumia kasi na waweze kunufaika na idadi ndogo ya walinzi. Walikuwa wanasubiri mpaka waweze kufika na wanapiga pasi vifupi na kuweza kupita. Kwa hiyo ni mchezo ambao walikuwa wapo kwenye mashindano, lakini bado walikuwa wanafanya homework yao ya kuweza kuona ubora wa kikosi chao utakuwa vipi katika msimu huu.
Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, majina yote ya kifalme yamepewa katika mpira wa Tanzania. Hapa katikati alianza kuwa zinatembea tip kadhaa zikizungumza hana furaha, zikizungumzwa wakala wake ana complain na uongozi wa Yanga kwamba kwenye vifungu vya mkataba vinatakiwa ujamaa acheze akiwa fiti. Yamezungumzwa mambo mengi. Leo ameanza, amepata dakika nyingi, anafunga goli lake kama sikosei itakuwa goli 22 kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji wenye magoli mengi sana. Tumemwona Chama, umemwona Chama kwa kuanza kwake leo, nini ambacho kimeongeza kwenye kikosi cha Gamondi?
Unapomzungumzia watu wana changamoto moja. Watu wanataka wachukue display ya Chama ambaye alikuwa Simba wamlete Yanga, na wanasahau kwamba ni timu mbili tofauti ambazo uchezaji wa mpira uko tofauti. Display ya Yanga uchezaji wake ni tofauti na Simba anavyocheza, na ambavyo Yanga wanaweza kujiorganize kutengeneza matokeo ni tofauti na Simba wanavyocheza. Lakini pia hata role ambayo Chama alikuwa nayo Simba ni tofauti ambayo yuko Yanga. Role ya Simba Chama ndo alikuwa ndio key player, ndio mtu ambaye alikuwa anacheza timu, mtu ambaye alikuwa ana majukumu ya kuweza kusaidia timu kwenye ulinzi. Yeye kazi yake ni kucheza timu ikiwa na mpira, yeye ndo anaamua timu iweze kupanda kwa tempo ipi. Anaweza kukaa nyuma mshambuliaji, anaweza kutoka kushoto, akatoka kulia, hakuna anayembuguzi. Watu walikuwa wanamfanyia kazi. Amekuja Yanga kwenye timu ambayo system yake iko tofauti. Yanga inatengeneza magoli yake mengi kutokea sehemu ya katikati kutokana na ubora ambao anao Maxi, anao Mudathir, anao Duke Abuya, anayo Aucho. Hao ndio watu ambao wanaanza kutengeneza Yanga iweze kwenda kushambulia upande gani na watengeze movement ya namna gani. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa hawa watu ndio wanakwenda kuandaa daraja ambapo itakuja kukutana na mtu kama Pacome na Azizi ambako ndo anaingia Chama. Baada ya hapo ndio ende kwa eneo la mwisho. Kwa hiyo level ya Chama iko kwenye level ya mwisho. Sawa, nasema ni sehemu ya mwisho kabla goli pale ni alipatikana. Kwa hiyo Yanga wamemchukua Chama kwa manufaa hayo, kwamba ni mtu ambaye atakwenda kuwasaidia kupunguza ugumu ambao walikuwa wanakutana nao kwenye sehemu ya mwisho. Sasa kwenye sehemu ya mwisho maana yake tunachokiangalia, tunaangalia uwezekano wa kupata free space ambao unaweza kwenda kuitumia. Ndio maana tokea msimu huu Yanga umeanza, unaweza kuona kama vile wanafunga magoli rahisi ambao walikuwa hawafungi. Kama unavyofuatilia, angalia magoli ambayo anafunga Dube, magoli ambayo ukiangalia kama magoli rahisi.
Goli kama la Azam ile nikasema kweli goli ile mbona
Angalia mechi ya Azam, sawa, goli, angalia mechi ile na Kaizer, angalia mechi ya leo, magoli ambayo yanataka kufanana baada ya kazi kubwa sana kupeleka kwenye eneo la katikati ambayo inakuwa inafanywa na Pacome, Azizi, Max au Chama kwenye eneo la katikati.
kama kawaida.
Kwa hiyo Chama ameletwa kwa shughuli hiyo, ni kama ni invisible, unaweza usimuone. Yaani touch yake moja tu inaweza kwenda kubadilisha kila kitu. Yaani wanaweza wakapiga pasi akafanya movement moja tu, touch ya movement yake moja tu ikaenda kubadilisha kila kitu. Akaweza kuwadaa walinzi na ikapatikana space ambayo whether akiwa ni Dube, akiwa ni Baleke, akiwa mtu au Mzize akaweza kuitumia. Unaona goli ambalo alifunga Mzize kwa mechi ya Azam. Angalia goli ambalo alilifunga nafikiri ni Mzize mechi ya Azam. Angalia goli ambalo alitaka alilifunga nafikiri ni ilikuwa Max ile mechi ya Simba.
Max Nzengeli Simba pigwa pasi 15 ya pasi ya mwisho
Angalia zile movement. Unaona zile movement eh? Sasa hiyo ndio kazi ambayo Chama anakuja kuifanya Yanga. Kwa hiyo watu wasitegemee kumuona Chama akichukua mpira, akipiga chenga ya kwanza, akipiga chenga ya pili, akidribble, akiingia, akifinya. Hiyo kazi alikuwa anaifanya Simba kutokana na system yake ya uchezaji. Yanga anaweza akadash tu mpira. Ukapigwa mpira akadashi tu. Akabadilisha uelekeo, ikapatikana space, mtu akaenda akaitumia. Kwa hiyo Yanga wanashambulia nafasi ambazo wanazitengeneza wao wenyewe. Kwa hiyo jukumu kubwa sasa hizi ni kuwalazimisha walinzi na viungo wa timu pinzani watoke nje ya shepu na wafanye makosa wao waweze kuyatumia. Kwa hiyo wao hawatafuti space, ila space unawapatia wewe.
Yaani wanakupressurize, wanakushawishi mpaka unatoa nafasi. Eneo ambalo lilikuwa lina nafasi unatoa nafasi. Ona goli la Dube leo, ukiangalia ni goli ambalo lilikuwa lina ufundi mwingi sana. Unaweza kuhisi kama alikuwa yuko offside. Palikuwa pana walinzi zaidi ya wanne, lakini pia mpita pale pale. Ametokea, ameweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri wame advance, wameingia kwenye phase nyingine ambayo inahitaji watu ambao kabla mpira hujapigwa anajua nini atakwenda kusababisha. Kwa hiyo Yanga walichukua akili ya Chama. Kwa mpaka sasa amefanikiwa. Unaweza kuona anachokifanya, amekuwa akiassist mechi iliyopita, ameassist kwa pasi nzuri ya Mzize. Mechi ya leo hii ameweza kuscore, lakini angalia movement zake, kuna muda anashuka chini. Chama wa leo unamwona anakaba, anashuka chini, anachukua mpira, anakuwa ni kama ni box box midfielder, anasogea, anatokea kulia, anatokea kushoto, kuna wakati ni kama wingi, anaingia kushoto, Aziz anaingia ndani. Kwa hiyo yote nafikiri inakwenda kuongeza ugumu kwenye safu ya ulinzi wa timu pinzani na kujikuta kwamba wakati una concentrate kumwangalia Chama, kumwangalia Aziz, kumwangalia Pacome, unajikuta unamsahau Dube na kuweza kuadhibu.